Afisa uhusiano wa mamlaka hiyo John Nkane amesema tatizo la wizi wa maji limekuwa likiongezeka kutokana na baadhi ya wateja wasio waaminifu na hivyo kuilazimu mamlaka kuchukua hatua madhubuti.
Tumekuwa na changamoto ya wizi wa maji. Kuna wapo wateja ambao sio waaminifu, wamekuwa wakichukua maji ama kutumia maji pasipokuwa na kulipia, kwa maana ya bypass. Kabla hajafika kwenye mita, basi wao wanajiunganishia nyuma ya mita, hivyo kufanya sisi kupoteza maji kwa kiasi kikubwa ama kupata kuwa na kiwango kikubwa cha maji ambayo yanapotea na hajalipiwa. Lakini pia tumekuwa na mikakati mizuri katika hiyo. Tumeanzisha kampeni ya mtaa kwa mtaa ambayo hii kampeni inaenda kufichua wezi wote wa maji, na tumeweza kutoa bingo ya milioni 1 kwa kila ambaye mtu ataweza kufichua mhalifu aliyeingilia miundombinu ama aliyeiba hayo maji. Hivyo ni kampeni ambayo imetusaidia sana mpaka sasa hivi, imeonyesha mafanikio na ninaamini kwamba wananchi wamehamasika, kwa maana wanatoa ushirikiano kwa kuwabaini hao watu, hivyo na kuwachukulia hatua za kisheria pale inapo.
Nkane ameongeza kuwa mbali na wizi wa maji kuna ongezeko la matumizi ya uharibifu wa wizi wa dira za maji, kitendo kinachozorotesha juhudi za kuhakikisha mteja anapata huduma kwa usahihi.
Kuna wezi ambao wanaiba dira. Kuna watu wanaiba dira, ni wateja ambao ni watu ambao sio wenye nia njema katika taasisi, wanaweza kaiba miundombinu ama wakaingilia miundombinu ya maji, wanaiba zile dira kwa matumizi yao ambao wao wanayajua. Lakini mamlaka pamoja na kulitambua hilo, tumeweza kuwafuatilia kwa kina na tumeshatoa matangazo tofauti kuwashirikisha jamii kwamba waweze kutusaidia popote pale watakapogundua ama kuona ama kumfahamu mwananchi yote ambaye anafanya vitendo hivi vya kihalifu, basi aweze kuchukuliwa hatua mapema na kuweza kutusaidia katika kuondokana na janga hili la upotevu wa hizo dira.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya Anthony Mkwama amesema wizi wa maji na uharibifu wa dira umekuwa ukiripotiwa mara kwa mara na jeshi hilo linaendelea kushirikiana na mamlaka husika kuhakikisha wahusika wanachukuliwa hatua za kisheria.
Hiyo taarifa za kuwa kuna wizi wa mita kwenye maeneo yetu, hayo matukio yapo na amesharipotiwa jeshi la polisi. Sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tumeshashughulikia na kuna baadhi ya watu washakamatwa, na kikubwa sisi kama jeshi la polisi tunapita katika sehemu mbalimbali. Je, nani ambaye ni mteja anapokea zile mizigo? Na ukiangalia zaidi, je, wanaochukua hivyo vifaa ni watu gani? Tuko katika mambo ya upelelezi, tuone nani ambaye anahusika moja kwa moja. Na sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kutoa elimu kuwa unapohujumu uchumi, hujumu labda mtu fulani, lakini wahujumu shirika lote la maji, na kama ni nani kuiba hizo koki, kwa kweli inakuwa sio vizuri zaidi.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania,